Kampuni ya mawasiliano nchini Safaricom hii leo imezindua awamu ya nne ya msururu wa mashindano ya mbio humu nchini. Kampuni hiyo vilevile imetoa ufadhili wa shilingi milioni 80 kwa mashindano hayo. Kampuni hiyo imedokeza kwamba itafadhili mashindano ya mchujo ambayo yatatumika kuchagua timu ambayo itaiwakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki mwezi Agosti jijini Rio nchini Brazil.
So there is a little bit of disruption. People are given different names later on. So that is the general is looking at you like, eh? You're always there somehow, eh? And we can go on and on and on and on.
We wanted to create a very good platform for discovering and nurturing new talent. This year, we have set aside 80 million shillings to support the various athletic events under the banner of Safaricom Athletics Association.
And this being an Olympic year, we want to see that we put this into effect and select a good team that will go to the Olympics.